Torati ya Musa, Torati ya Kapumbu. Mikono ya Nabii Musa itakumbuka sana kwa sababu ilihusika kwenye kubeba vipande vya mawe vilivyoandikwa amri 10 za Mungu. Pia Kelvin Kapumbu atakumbuka sana kwa sababu aliamua kuvunja amri 10 za Mungu. Aliamua kwenda kinyume na busara ya Yesu Kristo zilizolala kwenye Yohana sura ya 14 ule mstari wa 15 hadi 21 kwa kuitia najisi siku ya wananchi, kwa kuifanya siku hiyo kuakisi Usodoma na Gomora. Kelvin Kapumbu kudhihirisha yeye ni mtenda dhambi, aliamua kuivunja ile amri ya Mungu inayosema usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu alisujudia miguu yake, akaipa utukufu mbele ya mboni za macho ya Mzee Mpili, akaikataa kuipa utukufu yule Mungu wa Abrahimu, Yakobo na Isaka, kwa sababu kipaji chake na goli lake alilolifunga kwenye dakika ya 79 ya michezo vilitosha kuthibitisha hii ni miungu mingine. Kelvin kuthibitisha yeye ana urafiki na dhambi, akaamua kuwa sehemu ya jina lake la mwisho kwa kutenda dhambi ya kuzini. Alitenda kwa kumtani yule mwanamke aliyefunga kilemba cha njano, aliyebeba mkoba wa njano, aliyevaa kitenge cha njano, aliyevaa jezi ya njano iliyobeba misukule. Dhambi hizi alizifanya mbele Haji Manara, mbele ya suti za Koffi Olomide. Lakini dhambi hizi za Kelvin Kapumbu ni keki tamu kwenye ulimi wa Ezekiel Kamwaga, ni kiburudisho kwenye moyo wa DC Isa Mwijaku, lakini pia ni matapishi machungu. Inategemea umerudisha tumboni ikiwa na rangi gani, Msimbazi au Kariakoo. Kwa wale wenye hisia za katikati, tutamwombea kwa Mungu Kelvin Kapumbu, tutamweka ubavuni mwa Mwamposa, tutafunga siku 7 ili Mungu amsamehe dhambi zake, hasa zile alizofanya kwenye siku ya wananchi, wakati jua likiwa limezama, wakati mwezi ukiwa unamsujudia Mungu, na tutamkumbusha umuhimu wa vile vipande vya mawe vilivyobeba amri 10 za Mungu zilikuwa juu ya mikono ya Nabii Musa, zilizolala usingizi wa milele kwenye Pentateuki Torati.